Haleluya. Basi nimshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunipa kibali kufika hapa Yerusalemu. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Na nashukuru pia Mungu kunipa fursa ya kuonana na wewe tukiwa wazima. Amen. Pia nimshukuru mchungaji kiongozi pia kwa kunipendekeza nifike hapa ili Jumapili ya leo niweze kutoa neno la uzima. Namshukuru sana hata kule alipo, Mungu ambariki sana. Pia nimshukuru mama mchungaji ulionipokea, Mungu akubariki sana mama. Pia nimshukuru baba yangu ambaye amenilea tangu nikiwa niko Bukundi mpaka sasa, Mungu akubariki sana baba. Mchungaji Enoka, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Pia niwashukuru vijana wote. Leo nilikuwa na shida sana ya kuzungumza na vijana. Bwana atusaidie sana. Lakini pia nitasummarize, nitazungumza na watu wote. Amen. Amen. Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wanafikiri vijana ili wiki patawaka, patachimbika, paka shetani katika ulimwengu wa roho ajue wako vijana wenye nguvu, walio na uwezo wa kumshinda shetani. Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, mna uwezo wa kumshinda shetani. Haleluya! Sisi sio wa kukaa tumejinyanyapaa. Sisi tuna nguvu, tuna mamlaka juu ya falme, juu ya pepo na wakuu wa giza. Haleluya! Ayayayaya, haujanielewa. Haleluya! Sisi ni vijana wenye nguvu. Tukipita mahali mapepo yanatikisika. Wamepita vijana wenye nini? Haleluya! Basi Bwana asifiwe. Niende na muda. Hata mimi kwa sababu mimi wanapenda kusema mimi sio mwalimu. Mwalimu huyu hapa. Bwana atusaidie sana. Usiniulize maswali. Bwana asifiwe. Ukitaka maswali waone kina Anna na kina mchungaji Enoch, hao ndio watakujibu kiusahihi zaidi. Bwana asifiwe. Mimi ni mwinjilisti. Hapa tunatembea kiuinjilisti. Amen. Amen. Ninajaribu kidogo kadri ya uwezo wangu kujitahidi kufundisha kidogo, lakini mimi ni mwinjilisti asili yangu kabisa. Ujumbe andika. Kuna majaribu aina tatu. Mimi nafundisha leo majaribu. Kuna majaribu aina tatu. Moja, jaribu la Mungu. Kuna majaribu aina tatu. Moja, jaribu la Mungu. Mbili, jaribu la mwili. Jaribu la mwili. Namba mbili. Namba tatu, jaribu la shetani. Namba tatu, jaribu la shetani. Tumemaliza, tupite, nirudie. Moja, jaribu la Mungu. Mbili, jaribu la mwili wako mwenyewe. Tatu, kuna jaribu la shetani. Bwana asifiwe. Nataka tuanze na kuzungumzia jaribu la Mungu. Mungu huwa anawajaribu watu awaone kama wameiva, awaone kama watamsikiliza, awaone kama watamuelewa katika shule yake. Anayezungumza na mtu, jinsi anapomfundisha yule mtu, je, anaelewa? Huwa kuna kipimo, huwa kuna jaribu, huwa linaruhusiwa. Nataka tuangalie mifano kwenye Biblia. Kuna watu waliojaribiwa, tujifunze. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22.
Naomba hapo tukajifunze jaribu la Mungu. Mwanzo 22, anza na ule mstari wa kwanza. Mwanzo 22 ule mstari wa kwanza.
Anasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Aha. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu.
Akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Naye akasema, mimi hapa.
Naye Ibrahimu akasema, mimi hapa.
Akasema, umchukue mwanao,
Umchukue mwanao,
mwana wako wa pekee umpendaye,
mwana wako wa pekee umpendaye,
Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamchukue mwanao Isaka umpendaye, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
ukamtoe sadaka ya kuteketeza.
huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Amen. Inatosha tu, inatosha tu kuishia hapo. Haleluya! Nimesema kuna jaribu, Mungu anamjaribu mtu. Akaanza na Ibrahimu. Biblia inasema katika mambo yote yalipoisha, Ibrahimu alikuwepo kwenye maombi yake na kwenye ndoto zake, alikuwa anatamani awe na mtoto. Alikuwa anatamani kwenye maisha yake aone akipata mtoto, pamoja na mke wake Sara. Walikuwa wanatamani siku moja Sara aitwe mama, Ibrahimu aitwe baba. Ndiyo tamanio lao, ndiyo kusudi lao kwenye moyo. Lakini Biblia inasema baada ya mambo yote, baada ya Ibrahimu kupewa na mtoto, akaendelea kuenjoy na kufurahi, akaendelea kufurahi maisha. Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, hey Ibrahimu, mchukue mwanao Isaka umpendao, umtoe sadaka, tena sadaka ya kuteketeza. Nenda huko mlimani ukamtoe Isaka iwe sadaka ya kuteketeza. Ibrahimu hakusita. Sikia nikwambie, aliyeshiba neno la Bwana akiletewa jaribu la Mungu huwa anashinda zaidi ya kushinda, huwa anapita zaidi ya kupita. Haleluya! Sikia nikwambie, Ibrahimu hakusita moyoni mwake, akamchukua yule mtoto. Ninapoisoma Biblia inaniambia kipindi Ibrahimu anatembea, alafu mtoto naye anamuuliza baba yake, baba, kuni tunao, moto upo, kila kitu tunacho, lakini yuko wapi mwana kondoo ambaye tunampea anaenda kutolewa kwa sadaka? Yuko wapi? Mbona hatumuoni? Baba yake anamwambia Mungu atajitwalia huko huko. Haleluya! Lakini ingekuwa leo Bwana amekujaribu, kuna watu wapo wameingia kwenye maombi, wakamwomba Mungu, wakamwambia Bwana, unipandishe kiwango, unipandishe kiwango cha uchumi, iwe na fedha, iwe na magari, iwe na majumba. Mungu akaiachilia, Mungu akawapa, wakawa sawa sawa. Haleluya! Alafu matokeo yake Bwana akaachilia, akamjaribu. Baada ya kumiliki majumba, baada ya kumiliki magari, akawa njiani anaendesha, analinga vizuri, akajiona yuko sawa. Mungu akasema, aha, zamu yangu imeisha, nakuja kwako. Uko njiani unatembea, alafu unakutana na mtumishi wa Mungu, labda anatembea suruali moja imepasuka au imetoboka. Haya, ulipomuona ukasikia sauti inakwambia. Unajua watu sauti za Roho Mtakatifu wanazipuuza kweli kweli. Mungu anakuambia huyu mtumishi anahitaji 500,000, inabidi umpe. Laki ngapi? Sikia, wewe ulipeleka mzigo wako kwa Bwana, ukamlilia Bwana naye Bwana akasikia. Lakini Bwana anakuja kukujaribu sasa, anakuambia huyu mtumishi ana shida ya 500,000. Wakati ule fedha unayo, majumba unayo, utaona anasema wewe sio Mungu, shindwe. Shindwe kabisa. Mungu gani wa kusema nimpe 500,000? Haleluya. Sasa Ibrahim aliposikia anaambiwa mtoto amtoe kwa nini? Sadaka. Hakujalisha mtoto alionao. Afadhali mzee kama unao hata wawili, unaweza ukasema sasa hamna, nimtoe huyu simpendi pendi, basi itasaidia. Lakini Ibrahim ana mtoto mmoja. Bwana anamjaribu baada ya mambo yote alipokuwa anaonyeshwa na Mungu, anamuuliza Mungu, nijueje haya mambo? Mungu anamtoa nje, anamwambia sikia nikwambie, uzao wako Angekuwa na maswali ya kuhoji. Uliniambia uzao wangu utakuwa kama michanga, uliniambia uzao wangu utakuwa kama nyota. Sasa kama nitamtoa Isaka, uzao wangu utatoka wapi? Lakini Ibrahim kwa sababu anamjua Mungu sawa sawa, hakutetereka, hakuvunjika moyo, akaenda kwa kifua mbele kwenda kumtoa. Biblia inasema Ibrahim anachomoa kile kisu ili amchinje mwana, alafu hapo Mungu ndiye anajitokeza anamwambia, subiri, kuna kondoo yuko kule, nenda ukachukue huyo, mwache Isaka. Hivi kwa mfano ungekuwa wewe ndio mtoto wa Ibrahim, hivi huyo baba baada ya kukufungua na kisu uliona anatoa, wewe ungefanyaje? Kwa dunia ya leo tulionao, kwa dunia ya sasa na vijana wa sasa tulionao, ni kweli wanasema ni wa kisasa. Sasa hivi leo ndio wewe ungekamatwa na mzee Anagoti akaenda kula akamwona Bwana akakutoa sadaka, baada ya kukufungua huyo mzee vipi? Singekuwa ngumi huko huko. Yaani mzee huko amezeeka kama mzee Enoka hapa, si mawe. Ungesema mzee hata kama kwa ngumi simuwezi. Mawe mwanangu pigwa. Mwe mzee kabisa unataka kuniua. Hivi mzee huyu kweli? Mwingine angemtukana akasema, ah, mwanangu mimi sina dingi mwanangu. Mwanangu dingi mwenyewe huyo. Ah, hamna huyo. Anataka kunitoa. Haleluya. Mungu akamjaribu na Ibrahim akawa tayari. Wewe unaweza umemwomba Bwana ukamwambia Bwana, shamba langu liwe vizuri, niivishe pamba vizuri, biashara yangu ing'ae. Alafu baadaye Mungu anaachilia majibu sawa sawa kwenye biashara yako. Wateja wakatoka magharibi, wateja wakatoka mashariki, wateja wakatoka kusini, ukashangilia moyoni. Bwana akakwambia kuna mhitaji fulani, mnunulie pikipiki. Haleluya. Haleluya. Hey, pikipiki ni milioni ngapi? 2 sita laki ngapi? Na laki 6. Bwana tusaidie sana. Sasa biashara yako imechanua, unaingiza mamilioni. Si uliomba huku Mungu akakusikia? Sasa watu wengi wameingia kuomba, wanaombea, wanaomba vitu vikubwa vikubwa, Mungu anawajibu, lakini hawajui gharama yake. Unapoomba kitu kikubwa, angalia mbele, kuna jaribu la Mungu. Mungu ataachilia jaribu, na kama kweli uko sawa sawa, Mungu anakuachilia jaribu. Uwe tayari kufanya, mtumishi wa Bwana, uwe tayari kutenda, uwe tayari kufanya ili Bwana atukuzwe kupitia biashara yako. Haleluya, haleluya. Huyu mzee haikujalisha kwamba ana mtoto mmoja, hana watoto, anaye mmoja, huyo huyo anamtoa. Ukisoma mbele anasema kwamba hakika nimejua kwamba wewe Ibrahimu unamcha Mungu. Bwana tusaidie sana. Nimejua wewe unamcha Mungu. Sikia nikwambie, kwa nini Ibrahim aliitii ile sauti? Akaamua kufanya, akaamua kutenda. Wewe ni mambo mangapi Bwana amekuambia? Siku moja nilikuwa nahubiri sehemu nikasema kwamba Mungu anakuambia wakati imefika muda wa ibada, Bwana anaanza kunong'ona na wewe. Leo ni siku ya Jumapili, unasikia asubuhi, ulikuwepo kwenye maombi ya asubuhi, unasikia Bwana anakuambia siku ya leo nataka ukanitolee 2,000 kanisani, hiyo 500 iweke pembeni. Leo nataka nijue kama kweli unanipenda, kama kweli unanicha, kanitolee 2,000. Mtu anaweza kupambana na kukemea, ushindwe kabisa. Shindwe kwa jina la Yesu. Natoka pepo, shindwe. Kwa hiyo pepo ipo kwenye hela, huyo pepo. Hivi kwa mfano ungesikia asubuhi, unasikia sauti inakwambia ukienda kwenye njia panda, mtoto wangu umelia sana, kuna milioni 5. Hivyo ungekemea? Mimi naamini moja kwa moja ungesema nitachelewa. Njoo nawe hata nitachelewa. Haleluya! Sema fire fire. Kwa hiyo kumbe inahitajika watu wanapenda wasikilize wao na Mungu, lakini wao hawataki wamsikilize Mungu. Ibrahimu hakuwa na tabia hiyo, yeye alikuwa na tabia Mungu amsikilize.
Amen. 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 Hilo ni jaribu la Mungu. Mungu anawajaribu watu wake, anawagusa, anakujaribu ajue, anajua kwamba wewe akikujaribu ajue, je, kweli unamcha? Kweli unampenda? Ndio maana kwenye makanisa ya Kipentekoste ukitaka kujua watu wanamjua Mungu na wanamcha, ngoja kufike kwenye michango. Hapo ndio utakuja kuona. Yaani ukitangaza, kwa sababu mimi sinaongoza watu. Ukisema tu Bwana asifiwe, kwenye sifa tunaruka ruka, tule, haya watu wanacheza vizuri. Haya mkisema tu akisimama katibu, si wanasimamaga na madaftari yao makubwa kama hivi. Bwana asifiwe, unaona amen. Watu wanaanza kubonyea pole pole. Amina. Jamani, sasa tuna mchango. He? Wengine wanabana kwenda kukojoa. Kumbe anakwepa tu mchango. Unakuta watu wanaenda kukojoa. Hana hata mkojo, hebu mfuatilie. Wale wote wanaotoka, nenda tu kawafuatilie. Unakuta watu wamesimama tu nje, lakini walitoka hapo wanaenda kufanyaje? Hawaendi, ila kinachowafanya wanataka waje madhabahuni waanze kuomba tena ni viombaji. Vikifika hapo naona chatani ya bobosheke, tamba la katani linatembea, jambo la katani ya katani, hakuna lolote. Ila Mungu akiweka jambo anakula kona. Lakini Ibrahimu hakuwa na tabia hiyo. Tuige tabia ya Ibrahimu wanaposema kama huna Mungu anajua huna. Si Mungu anafahamu yeye. Bwana atusaidie sana. Sasa mtu anasingizia anaenda kukojoa, hata haendi kukojoa. Yuko tu vizuri kabisa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ibrahimu anajaribiwa, anakubaliana na jaribu la Mungu. Yuko tayari kufanya chochote. Mimi naamini Ibrahimu angeambiwa mtoe mke wangu angemtoa. Ibrahim alikuwa anampenda Mungu, sio kawaida. Alikuwa hana utani, alikuwa hivi mtu anaambiwa atoke kwenye nchi yake, atoke katikati ya jamaa yake, aende kusikojulikana. Hivi wewe leo ukiambiwa utoke utakubali tu haraka haraka? Nakwambia hivi, utafunga na kuomba kuikataa hiyo roho. Hapana, hii ni roho ya mapepo. Utashirikisha mno wachungaji, halo baba, yaani eti nimesikia sauti inaniambia nitoke. Uende wapi? Hata sijui ninakokwenda. Hebu mwanangu tufunge, na wachungaji wanakutia moyo. Maana si wachungaji hatutaki mshirika aondoke. Tufunge. Kumbe Mungu amekwambia utoke. Huko unakokwenda Mungu anataka akakutumie. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo mimi nataka tu kushauri au kusisitiza, usikwepe majaribu ya Mungu. Baada ya kuyashinda, baada ya kuyafanya na kubali, Mungu ndipo anakwenda kupandisha huduma yako. Mungu ndipo anakwenda kupandisha kipawa chako cha uimbaji kitapanda, kwa sababu umekubali kumsikiliza Mungu aliye hai. Mimi nimeona watu tunawasikiliza sana. Kwa mfano akapita askari akasema tu, hey, mara moja usimame hapo na wahitaji mje hapa. Kwa kweli ni haraka tunaenda. Akisema mwenyekiti wa kitongoji, haraka mno, utaanza na kutetemeka. Sisi juzi hapa tuliamua kwenda kuokota mawe pale shuleni. Mimi na mimi nilikuwa nimealika watu wakanisaidie kule shambani kwangu, nimewaalika, lakini watu walitetemeka mno kwa kitongoji. Mtu tunampigia simu, baba, sasa tumeambiwa tutafanyaje? Nikamwambia tutaenda baada ya kuchuma pamba yangu huku, kwani mimi sio mkubwa bwana, tutaenda baadaye. Haleluya! Kwa hiyo mambo ya kibinadamu watu wanayasikiliza sana kuliko ya nani? Ya Mungu. Nilipoenda nao, kwani kuna nini kilitokea? Tulikuwa mnatufundisha kitongoji, sio watendaji, sio ni saumu nini? Saumu cheni sijui. Tulikuwa tunafundishwa. Wale ni wenzetu. Bwana tusaidie sana. Sina wao wanaongoza watu kama sisi. Kwani nikienda mimi kama mchungaji nikamwambia ndugu, kuna watu kadhaa nataka ni wakanisaidie kazi fulani, watakuja baadaye. Atakataa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Mimi kwa sababu nakimbia sitakuwa na maelezo ya kina. Nikimbie. Sije ikafika muda wenu huo nikawa bado niko hapa. Ninaamini ndugu yangu, mimi nijaribu tu kusema hebu tusimame. Tukubaliane. Kama Ibrahimu alikubaliana Na majaribu ya Mungu akawa tayari kuyafanya. Na wewe fanya kadri Mungu, maana watu wengi unakuwepo kwenye maombi, unaomba jambo fulani Mungu akutendee. Wakati mwingine imefika, tunamuona hata Hana amefika akaomba Mungu kwa ajili ya kupata mtoto. Alipopata mtoto alisikiliza, alifuata yale aliyoyazungumza, na ni kweli yule mtoto alimpeleka akaenda kumwacha. Bwana atusaidie sana. Alisema ukinipa mtoto tena, mme akajitakia, mimi nitamwacha huyo akae huko. Na kweli alipopata yule mtoto akasikiliza ile sauti, akasikiliza yale makubaliano. Sasa watu wengi hata hapa wapo wamerundika manaziri hivi, Baba, tena wanaomba vizuri, Baba, katika jina la Yesu ukinibariki nikajifungua salama, Baba nitakutolea laki. Kama hiyo laki baada ya kujifungua, kama Mungu ataiona laki, akishajifungua tu laki inapinda huko. Akija kwenye maombi akisikia akaomba, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa sababu umenipa mtoto. Mungu anasema laki yangu haujanipa. Laki iko wapi? Ushindwe wewe shetani. Laki ya nini? Hivi ninyi mnataka ya kwenu tu, alafu ya Mungu si tulifunga mkataba mimi na wewe kwamba ukijifungua salama uliachama mdomo ukasema laki. Sasa laki imeenda wapi? Imeanza kukemewa. Roho wa Mungu anaanza kukemewa. Mwisho unaanza kusinzia, unaanza kusinzia. Ulikuwa unanena kwa lugha, mwisho lugha imekoma, kila kitu kimekoma. Hasa unabakisha ubishi. Tena unafika mahali unaanza kusema, wewe kuna watu siku hizi wanajazwa roho wewe. Yaani hamna, tunajiendea tu. Kwani nini? Makanisa yote tunafanana tu. Haleluya! Hapana, wewe unadaiwa laki, toe. Uliweka mkataba. Mungu anadai haki yake, na wengine mko hapa mnanisikiliza, laki, 200,000, 30, 40, mtoe. Mlimwambia Mungu. Haleluya. Bwana, ukinipandisha kazi, ukinipandisha kazi nitakupa 300,000. Wewe ulifikiri Mungu anashindwa kupandisha kazi? Anaenda tu anazunguka zunguka, Mungu anapandisha kazi. Tayari 300,000 inakuwa ni tarehe kalenda. Yaani mpaka Mungu, unajua watu wanampiga tarehe mpaka Mungu. Akisikia hiyo sauti mwingine anasema, Mungu nitakupa wiki ijayo. Anaenda kwenye majukumu yake. Ikifika hiyo wiki ijayo, sasa Mungu nilibanwa debe ilikuwa hamna ndani. Nikawa yaani wanazungumza na Mungu, wanapigana chenga na Mungu. Mpaka Mungu anajiuliza, hivi huyu ni binadamu au ng'ombe au punda asiyesikia mijeledi? Mbona tunachengana? Sasa je, kama nikija kama la Ibrahimu, laki hizo tu mtu itamtoa kanisani. Mungu anakuambia sasa, kwa mapato yako nimekubali, nipe 500,000 tu, msaidie mtu fulani. Hey, nafikiri inaeleweka hiyo. Bwana, hivi wewe maroho mengine wewe mashetani. Yaani hamna hata Mungu hapo. Mungu anatakaga hela. Anataka. Bwana nisaidie. Anafanyaje? Anataka. Usiseme Mungu atakagi hela. Tena anazipenda. Sio kwamba hapendi hela. Bwana tusaidie sana. Hasa kama angekuwa hapendi, kwa nini anasema tutoe? Tangu Agano la Kale walikuwa wanatoa. Mungu, kipindi cha wenzetu Mungu alikuwa anataka watoe ng'ombe, wakatoe sadaka ng'ombe. Hivi leo kama wale wenzetu waliotoa ng'ombe, sisi tunatoa 500 tu, tumetoka ibada. Wenzetu walikuwa wanaenda wanatoa ng'ombe. Hivi wakirudi wakatukuta sisi tunatoa 500, si watatushangaa? Tuko sawa jamani? Mtu anaswaga ng'ombe zinaenda kuteketezwa, wanapeleka mara nzima, mwaka kwa mwaka wanaenda kutoa. Haleluya! Wana wa Israeli kujikomboa tu kutoka Misri, kila mtu akaambiwa mtoe mwana kondoo, kama ni wachache umwambie na jirani yako muweze kutoa, ili kwamba mpate nini? Ukombozi.
Saidia sana. Haleluya. Tukubali sasa. Kama wewe una deni, uliweka sijui nadhiri, uliweka sijui nini, umeanza kumpiga tarehe mtu, pona kuanzia leo. Haleluya. Ili uweze kufanya. Mwambie tunasalimiana tu. Mwambie jirani yako tunasalimiana tu. Mimi jamani sio mwalimu, ni hame. Tumepita. Jaribu la mwili. Tunataka tuchezee kidogo kwenye jaribu la mwili. Mungu akinipa nguvu naweza nikapita pita sana hapa. Maana hapo ndio kuna shida zaidi. Haleluya. Sasa fundi mitambo umekuwa na wivu na hao upo umoni. Haleluya. Jaribu la mwili. Nimesema kuna majaribu matatu. Jaribu la Mungu. Maana yake jaribu la Mungu haliwezi kukujaribu kwenye mambo mabovu mabaya. Bwana atusaidie sana. Haya, tuende kwenye jaribu la mwili. Jaribu la mwili. Yakobo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Twende hapa. Mimi sikucheleweshi, hadi sasa hivi tunaenda nyumbani.
Yakobo
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Naomba unifuatilie hapo kweli.
anasema, heri mtu astahimilie majaribu,
Heri mtu astahimilie majaribu.
kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima
Huyu mtu anayevumilia majaribu akikubaliwa na Mungu atapokea taji
Bwana aliyowaahidi wampendao.
Bwana aliyoahidi anaowapenda. Mtu anayevumilia, subiri kidogo nizungumze, alafu kwenye pointi yangu ni pale mbele. Mtu anayevumilia, mtu anayepata majaribu akavumilia, huyo atavikwa taji. Huyo ni Mungu anasema kwamba anawapa wale wanaompenda, wale anayewapenda yeye anawaletea taji kwa sababu amevumilia. Amekuta amejaribiwa hapa, amevumilia. Kuna mambo mabaya yametokea hapa, amevumilia. Unakuta hata njiani, mimi nilipookoka nikapita nikarudi nyumbani kwetu, nilipofika kuna watu ambaye niliwakuta kabisa, tulikuwa naye tunacheza. Haya, nimefika pale nawaambia nimeokoka, wakanitukana kikwetu kabisa, wakachukua na mawe wakaanza kunirusha, wananipiga kijinga wewe. Nikavumilia. Unaweza ukawa upo kwenye kuimba, wenzako wanakukosoa kosoa, ni sauti lako na wewe linakoroma tu. Vumilia, usikate tamaa. Ukawa wengine wanaenda hivi, wewe unaenda hivi, vumilia tu. Naona chezaji, vumilia. Bwana tusaidie sana. Twende mbele kwenye point, ila mic yangu haina power sana. Twende mbele hapo. Ndio hapo kiini changu.
Anasema mtu
Soma vizuri.
ajaribiwapo
Mtu ajaribiwapo
asiseme ninajaribiwa na Mungu,
asiseme ninajaribiwa na Mungu,
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
wala yeye mwenyewe hajaribu mtu.
maana yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Yaani kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa.
huku na shetani akiingiza jambo lake, akimvuta na kumdanganya.
Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua.
Inatosha tu. Bwana asaya, Bwana asifiwe. Haleluya. Jaribu la mwili. Sikia niseme kidogo, maana wengine wanaweza kusema mbona kule alisema Mungu anawajaribu, mbona huku tena Biblia inasema kwamba Mungu hamjaribu mtu. Sikia nikwambie, inapozungumza Mungu hamjaribu mtu, hawezi akamjaribu mtu kwamba ameenda kuzini, Mungu akaruhusu eti akazini. Hiyo haipo. Bwana tusaidie sana. Jamani, mimi nilijaribiwa tu na Mungu ndio maana nikaenda kuzini. Hakuna kitu kama hicho. Nilijaribiwa tu na Mungu nikaenda kuiba tu kidogo jamani, nikanywa kidogo tu, si Mungu alinijaribu. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Mungu anamjaribu mtu kwa kitu kizuri, sio kibaya. Haleluya. Anasema hivi, mtu akisema amejaribiwa, asiseme amejaribiwa na Mungu, Ndani mwa mtu unakuta mtu ana roho inayomsumbua ni ndogo sana, haina nguvu sana, ana roho ya mtini. Na sasa shetani anatumia mlango huo, anamletea mtu, anajaribiwa na tamaa zake. Ngoja nikwambie, ila maiki yangu imenipa hivi. Niseme kidogo hapa. Mtu